We wadau na wadaku, sijui kama mmeona hii story na trend ya huyu maid mwenye ameua mtoto huko na huko Ruiru. Sijui kama mmeona hii story ya Joyce, anajiita Joyce Onyango, ameua mtoto huko Ruiru. He, alikuwa ameandikwa kazi ya nyumba. Guys, ukisikia hiyo story ni very complicated, very complicated. Ukisikia vile mama ana explain hiyo story, guys, utajua hiyo story iko very complicated. I want to put the ka video here, usikie mama venye anaongea, alafu you judge for yourself. I want you to listen to that woman the way ana explain hiyo kitu, alafu you guys judge for yourself. Listen this one before we proceed. Sikiza hii story kwanza kidogo, alafu tuendelee.
Napigia msichana kumuuliza kama mtoto ako sawa, akaniambia yeye anacheza, lakini mi naenda na nimepanda.
Mm. Mm. Akwambia mtoto anacheza, yeye anaenda.
Yeye anapanda gari aende hadi Kisumu.
Mhm. Mm. Mhm.
Ilikuwa kitu saa 4 hivi, saa 4:30.
Mm.
Mi kusikia hivyo nikaenda nyumbani, nikapata mtoto ako sawa, anacheza.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa unasikia guys, alitoka shughuli zake akapata mtoto kama anacheza, mtoto ako sawa. Na yeye mwenyewe alikuja na vitu za kukula, akapatia mtoto wake, akakula. After some time akaanza kutapika. After kukula ile kitu alifanya nini, alimletea. Msichana alileta mtoto kama anafanya nini, anacheza, akaenda shughuli zake. Guys, hapo weka question mark. Mama alirudi akapata mtoto kama anacheza, akampea vitu za kukula. After some time mtoto akaanza kutapika, akaishiwa nguvu, akaambia mama yake, nataka kwenda kulala, nataka kwenda kulala. Hebu sikia hii story alafu uniambie kama ina connect na huyu msichana, hata kama alikuwa anamdai pesa ya juu, inasemekana alikuwa anamdai pesa yake ya mshahara. Nataka usikize hii story keenly alafu uniambie. Judge for yourself. Mimi sitaki kujudge, judge for yourself. We juu hii nayo kuna venye haziendani vizuri. Hebu tuendelee kusikiza.
Vile aliniona nilikuwa nimembebea vitu za kukula hizi mapochopocho mapochopocho ya Akakula, akaniambia nitakula switi, nikampa switi, akatapika.
Mhm. Ongeza sauti. Ehe, ulikuwa umebebea mtoto vitu ya kula za watoto hizi. Ehe. Mm. Mm.
Hiyo matapiko yake ilikuwa greenish in color.
Aha.
So sikuchukulia hivyo, nikadhani labda ni kushiba ameshiba ama kuna greens ama ni hivyo mtoto amekula.
Mm. Hizo vitu amekula. Mm.
Sasa after kukaa kidogo, mtoto akasema nasikia amechoka na sitaka kulala.
Mm.
Akalala hapo kwa kiti, mimi nikaendelea na shughuli zangu huko kwa nyumba.
Mm. Mm.
Akaamka, vile aliamka akasema bado anaumwa na tumbo kidogo, lakini si sana, ako kiu, anataka maji.
Mm. Yeah. Mm.
Nikampea maji, tukakula supper around 8, saa 2 ikielekea saa 2:30, saa 3 ndo akaniambia nasikia amechoka tena, nataka kulala.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nikampeleka bedroom akalala, nikamake sure nimemfunikia vizuri.
Mm. Mm.
Mi nikarudi sitting room niendelee na kazi zangu.
Mm. Mm.
Sasa kitu saa 5:30, saa 5 za usiku nimwamshe aende kujisaidia ndio asikojoe kwa kitanda, ndio nikapata ni baridi, harespond.
Saa 5 ya usiku. Mhm. Mm. Aisaidie ndiye asikojoe kwa kitanda. Mm. Mm. Eh.
Nikajaribu kumuita haitiki, nikaenda kwa neighbor nikamwambia hebu kuja ujaribu kuita mtoto, labda wewe ukimuita ataitika.
Mm. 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 Eh.
Ndio mtoto wa neighbor akakuja akaita mtoto, mtoto arespond, ndo tukamchukua tukamleta hapa Royal Family.
Mm. Sasa hiyo ulikuwa unajaribu kumwamsha amki, unamuita itiki, ukaenda kuita jirani akusaidie kuamsha.
Haamki, haitiki. Yes, sasa vile aliona haitiki, tukakuja tukamleta Royal Family.
Mhm. Mm. Ukaleta hospitali. Mhm.
Fika Royal Family, daktari wakajaribu all their best, but wakaniambia she has passed away.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Passed.
Yeah. Kwa hivyo aliwekea mtoto sumu, akaacha mtoto akikufa, akaenda. Mtoto ndio huyu hapa. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amepoteza mtoto wake wa miaka 4. Aliyemuua anaitwa Joyce.
So guys, umejisikia hiyo story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. The video is very long. Video ni dakika kitu 10, 12 hivi. So nimechukua tu ka part so that you understand what we are saying. According to me, ama according to the way people are viewing, kila mtu akona kuview kwake. But according to me, I feel like huyu msichana sioni kama ako na makosa. Sijasema hana makosa, but I feel like hana makosa. Na kama ako na makosa pia itajulikana tu, hakuna kitu inafichikanga. Cause how comes ati utakuja na mtoto akule, ushinde na yeye hapo, ampatiwa sumu.
Kwani ilikuwa ni sumu aina gani yenye alipatiwa hiyo sumu yenye ikamuua saa 8 usiku? Alafu this woman kuna venye pia amejichanganya kiasi. Because anasema ati mtoto alienda kalala, akaona mtoto akasema ati hebu enda muamshe mtoto saa ya usiku ya mikojo, akapata mtoto ni baridi, tayari ameshakufa, au apumui, afanya, that means mtoto alikufa kitambo. Juu anasema alikula chakula 8 to 9. So nikawa anaenda kulala, ni kama maybe alikufa like 2 hours ama ago ama 1 hour ago. Because kama umpata kama ni baridi, that means alikufa long, long ago. Juu haizi kuwa tu baridi, akikufa sasa hivi akufe baridi, akuwe baridi immediately, hapana. Ana lazima ana take some time. Hiyo joto ndio ipotee kwa mwili, kila kitu kufe kwa mwili nyamaze, lazima ina take time. So that means alikufa maybe 2 to 3 hours ago nyuma. Na yeye hakujua. Sasa na anasema vizuri mtoto alikuwa ameshakufa. Akampeleka hospitali tena wakajaribu ni wanaweza. Kujaribu nini tayari mtu ashakufa. This woman I think anajua something but hataki kusema. Unajua siku hizi mambo ni mingi. Mtu hata kutoa mtoto wake sadaka, sijasema amemtoa sadaka, nimesema mambo ni mingi siku hizi. And mambo siku hizi vitu mingi zina happen and I feel so sorry for her cause ni mtoto wake amepoteza and it's very painful, very painful. Hiyo hapo hapo tunasema ati ni raha, very painful. Kupoteza mtoto wako mwenye unapenda ni kitu kingine very painful. Mimi nasema tu Mungu ampe nguvu, ape mnadoro mtoto wake ilale pale pema peponi. But kama msichana amehusika kwa hii kitu yenye inasemekana ameua huyu mtoto, it is very bad. Kuna ukumbuke huyu msichana anaitwa Jose Onyango, ni mama. Mbona picha yake nimeweka hapo? Ni mama, si ati ni msichana mdogo, ni mama inasikia kuna watoto watano. Na alifika kule akapatia mama yake simu, akatusi tajiri yake because of 5,000 Kenyan shillings, which is very bad. Pesa kidogo sana, hata haiwezi kulisha mtu hata wiki mzima. Hata siku moja ikimaliza maybe ni ule mtu ako na familia kubwa, hata akulangi 5, na maybe anakula hata 20 to 30K per day. So it is very sad and very very bad. Mimi nitasema kama ni kweli alifanya, ukikosana na mtu hufai kuchukua jukumu la kufanya anything ya kumuumiza behind. Mtu kama amekufanyia kitu, achana na yeye. Kama unaona hii kitu amekufanyia haijakufurahisha, na achana na yeye, enda zako, Mungu atakulipia. Kuua mtoto, kuua the innocent child mwenye hata hahusiki kwa vitu kama mambo yenu, hata hajui mambo na pesa, it's very bad and painful. Na kitu unafanyia mtu jua itakufanyia. Kitu unafanya saa hizi jua wewe ni mapanda yako umepanda leo. Kesho itakuja na utalia vibaya. So ndio kesho usilie vibaya, fanya mema, fanya mema, mema leo. Hii kitu ni very painful. Aki si uongo, ni very painful according to me. Alafu mimi nashangaza na huyu mama. Amesimama na mtoto amekufa nini kwa, amesimama na mtoto amekufa nini? Si angesema tu mtoto wangu amekufa, nimeweka mochari kila kitu. Amesimama na mtoto amekufa, yeye amefunika kwa blanketi. Mtoto amekufa. Na amekufa kitambo. Anafanya nini na yeye? Amepelekwa hospitali. Kwani watu wa hospitali wenye wanaona mtoto amekufa? Kwani hawakumweka kwa nini? Kwa inaitwaje huko nyumbani watu wenye amekufa ama form ni gani? Juu mbona anatembea na mtoto kwa blanketi? Anyway, Mr. Ongea, judge for yourself guys. Tell me in the comments what do you think of this story, because this story is very complicated, very very complicated, because hata what I understand, mara alipata mtoto anacheza, mara nikampea chakula akaanza kutapika, mara sijui akafanya nini, yani very complicated. Aya, msichana mwenyewe mwenye.